Karibu Tuzo Online.
Unaonaje?
Ligi inaenda vizuri na tuko imara, na jana nilikuwa na mwaga rais kwa safari yangu, tumezungumza kwa kirefu. Nadhani kutakuwa na mapumziko kwa sababu tunajua kuna national team wanacheza kesho kutwa Zanzibar na nini. Kwa hiyo baada ya hapo wachezaji nadhani watakwenda kujiandaa na Mapinduzi Cup na wengine watakwenda national team, lakini kwa vyovyote vile kuna ongezeko la wachezaji, naamini hivyo tutaongeza wachezaji kwa ajili ya dirisha dogo, timu itakuwa imara zaidi. Tunashinda ubingwa. Yanga ubingwa ni mpaka 2030.
Kama ulivyosema.
Mimi maneno yangu hayaanguki chini shekhe.
Na tumetunza.
Itunzeni mpaka 2030. Niacheni nikale nchi na nampeleka twiga kuwaona twiga wenzie.
Hana mambo mengi.
Yani unajua hajawaona twiga wenzie, unaenda kukutana ana kwa ana baina ya twiga binadamu na twiga wanyama. Support utalii wa ndani. Mwingine likizo naamua kuchagua aidha uende nje au ubaki nyumbani. Sasa tunakwenda kuendelea kuinspire Watanzania wenzetu wafanye utalii wa ndani nchi nyingine China, Europe mpaka Asia. Kufanya utalii, kujua vivutio vyao, na sisi tumeona safari hii tuanzie kwenye hifadhi za taifa, na tutakuwepo kwa muda kidogo kama one week kwa ajili ya na unajua mahusiano yetu ni mapya, kwa hiyo lazima tukae muda mrefu tujenge, tusikilize na maoni ya wadau wa mitandaoni, maanake wao kazi yao kupanga lini tutaachana. Basi sisi tunakwenda ku cement mahusiano yetu, tunajua ku cement. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo tunakwenda kusupport nguvu ya serikali yetu ambayo inahimiza sana utalii wa ndani. Nadhani tuta enjoy, Mungu akitujalia tuta enjoy, lakini tutaangalia nafasi kama itakuwepo, basi tutajua baada ya hapo what next.
Kwenye hapo maoni ya wadau mitandaoni hayawaathiri mahusiano yenu kwa namna moja au nyingine?
Natuathiri vipi wakati sasa hivi ndio tunaenda kupanda ndege kuelekea Ngorongoro? Natuathiri sisi, ungekuwa kila mtu yuko kwa babake. Sisi wala kwanza yanatufanya tuzidi kuwa strong. Unajua wakati mwingine ukiona Waswahili wanasema sema mabaya kuhusu nyinyi, mnazidi kupata nguvu ya kusema Allah, kumbe ni jealous. Mimi ni star, Zai star. Jealous. Kila mtu anatamani kuwa na star, mwanamke star, awe na mwanamume star. Nadhani hao wanaosema wakina dada wote hao wote. Sasa hivi wameshashiba makande huko na njugu mawe, hawataki kwenda Ngorongoro. Sasa watakosa kusema maneno mabaya. Au shilingi 10 nyekundu wana kalala sasa hizi kisha shiba miogo. Watakosa kutusema. Ni jealous. Sasa mtu akiwa na jealous alafu ndio tukasirike. Sisi tunaona raha tu. Kwanza tunafurahia kila kitu chetu. Yaani mimi nikwambie kitu, mimi nafurahia sana sasa hivi mahusiano yangu kwa sababu niko na mtu ambaye kwanza msikivu, pole, hana papara na ana real, wala haigizi. Au anasema ananipendea pesa. Mimi na pesa gani? Mimi sina pesa ujue.
Wengine wanasema ni jina ama umaarufu wako.
Umaarufu ndo, kwa hiyo mtu kwa hiyo kwani wa maarufu Tanzania wako wangapi? Wa maarufu tuko wengi. Mimi sina pesa, mimi napanga maisha kwamba Disemba na kwenda holiday.
Na kibubu nakiweka kwenye benki. Hiki ni cha holiday tu, hakihusiani. Hata kama wewe Mtanzania unaweza kuweka 20,000 30,000 kila mwezi, ikifika mwisho wa mwaka unaenda kuenjoy. Sasa ukishakuona hivyo, jamaa anapendewa hela. Mimi sina hela, sina hela, mimi nimeajiriwa. Mwajiriwa wanakuwa na hela, wenye hela si wao ambao mimi nimeajiriwa na Young Africans, nalipwa mshahara, lakini napanga maisha, navunja sana kwa sababu napanga kwamba nivunje. Mpenzi wangu anavunja sana kwa sababu najipanga, sio kwamba nina hela wala si chochote kikubwa. Ana BMW kapaki hapa? Hamna. Simekuja na Alphard, wenye hela tunatembelea Alphard, ila tumejipanga. Sasa hiyo jealousy ya watu wa shamba wametoka kwao maporini huko.
Haji, nini kimekuwa tofauti kwenye mahusiano yako haya mapya ya twiga yako na mahusiano mengine ambayo yamepita?
Kitu ninachokiona tofauti, Zai yuko real, yani hana kwa Zai yuko real real real. Kitu real unajua eh? Ndio kwangu ninachokiona ambacho ni tofauti, na kingine ni yani sio mpole wa kuigiza, ni mpole yani ile kama alivyosema wa real, yani anaishi real, sio upole wa kujifanyisha mitandaoni. Huyu ni mpole real, haigizi, maisha yake yako hivyo, na tumeamua. Mimi nadhani waanze kuhesabu siku kwa ile save the date, alafu sasa waanze kuhesabu siku. Wengine walitupangia mwisho Novemba, wengine Machi, wengine Ramadhani hatufiki, wengine wahesabu tu, wazihesabu. Alafu wote hao watashuhudia harusi yetu kubwa kubwa, sio ndoa.
Tutegemee kuona ndoa mwakani.
Mimi sina jambo dogo, yani ndoa, mimi nafanya jambo la kitaifa unajua. Mimi ndoa yangu ni shughuli ya kitaifa, yani serikali, nani, wadau, mashirika ya umma, taasisi za NGO zote zinajua kuna mwanamume leo anafunga ndoa. Mimi sinaga jambo dogo.
Haji, umekuwa ukimpost mara nyingi sana kwenye Instagram yako. Wakati mwingine watu kuna comment ambazo zimekuwa mbaya. Yeye mwenyewe akiziona twiga yako huwa ana react vipi?
Wanakuuliza
Haji amekuwa akipost sana kwenye social network zake. Wakati mwingine unaziona zile comment mbaya mbaya kwamba hamfiki hata labda Christmas amle tayari umeshafika. Wewe una react vipi?
Mi sijali.
Umekubali kuolewa na bwana CEO himself mwakani?
sasa tunaulizana hapa tena, kwani wewe ni kasisi au padri?
Atuambie yeye mwenyewe karidhia.
Ha!
Atupe neno kidogo.
Sasa hiyo tutatuuliza shehe.
Sasa wewe ndio tuulize hapa ndugu yangu, tuulize kwamba tunakubali au hatukubali.
Haji.